Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Sisi kampuni ya Ufugaji Bora tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa local cage au economy chicken cage. Hizi local cage tunazitumia katika ufugaji wa kuku. Tunaweza tukafugia kuku wa chotara, tukafugia broiler au tukafugia kuku wa mayai. Ni nzuri, kwanza zinapunguza matumizi ya eneo, kwamba kama ungefugia chini tafsiri yake ungetumia eneo kubwa kufugia kuku wachache. Mfano mzuri ni kwamba sehemu ambayo unaweza ukafugia kuku 500 wakiwa chini, kama utatengeneza hizi local cage unaweza ukafugia kuku kuanzia 800 mpaka 1000 wakiwa kwenye keji, kwa sababu keji inakaa katika mpangilio mzuri, yani kuku wako wanakaa katika system nzuri, na pia inaokoa muda. Yani inaokoa muda kivipi? Kwamba ule utendaji wa kazi kwa mfano katika usafi, manake kama ungetumia masaa mawili au matatu kufagia banda, sasa hapa tunatengeneza sehemu ya kukingia kinyesi, yani kunakuwa kuna sehemu special kwa ajili ya kukinga kinyesi cha kuku, ambapo wanakuwa wanafanyaje, wanakunya kile kinyesi. Sasa inakuwa ni rahisi wewe kuweza kuchukua zile bati na kuzisafisha kwa muda mfupi sana. Pia tunatengeneza sehemu za mayai kuteremka. Ndio maana mnaona keji yetu hii imekaa inaonyesha slope. Yaani hapa tupo kwenye hatua za awali za kutengeneza keji. Nafikiri vipindi vinavyofuata nitawaonyesha keji kisha kamilika. Hapa naonyesha hatua za awali za kutengeneza keji. Kwamba kitu kingine ni kwamba hii keji inakuwa na mfumo wa maji, pia inakuwa ni rahisi katika unyweshaji wa maji. Ule muda ambapo ungehangaika kusuuza vyombo vya drinker, ungeanza kuhangaika na drinker kuweka mabandani, huo muda unatia maji kwenye jaba na yale yanaanza maji automatically mpaka kwenye nipples, na wale kuku watakunywa kwenye nipples kutokana na uhitaji wao wenyewe. Kitu kingine cha msingi ambacho unaweza ukafaidika nacho katika matumizi ya keji pamoja na kupata mazao mazuri. Nikisema mazao mazuri namaanisha nini? Namaanisha kwa mfano kama utafugia kuku wa mayai, tafsiri yake yale mayai yatakuwa yanatoka kutoka kuku walipo yanasogea mbele kwenye hivi vitu ambavyo mnaviona mbele, kisahani hiki au sisi tunasemaga kikapu cha mayai. Kwa mayai yatateleza, atafika katika kikapu hichi, na wewe utakapokuwa umefika kwa ajili ya kuvuna haya mayai, utapita kwenye kikapu, then utachukua yale mayai yakiwa safi, hayajadonyolewa, yakiwa safi, hayana kinyesi wala uchafu wa aina yoyote. Na ikawa ni rahisi mayai kujikusanya sehemu moja na wewe kupita kuyaokota kwa wakati sahihi. Hizo zote ni faida za keji. Sasa ni tofautishe kati ya keji ya chuma na keji ya mbao, kwamba hizi zote zinafanya kazi moja, zina ubora kidogo unataka kufanana, isipokuwa kwamba keji ya mbao yenyewe katika gharama zake inapungua kidogo kutokana na kwamba matirio yake badala ya square pipe tunatumia mbao. Kwa hiyo matirio yake kidogo yanashuka bei, ila na yenyewe na ubora mzuri na inafanya kazi kama keji ya chuma. Keji ya chuma inadumu kwa muda mrefu na yenyewe matirio yake kidogo ni expensive, na maanisha ni gharama kidogo, kwa mfano katika matumizi ya nini ya square pipe. Lakini keji hizi kiujumla kwamba zinafanya kazi vizuri sokoni na hazitetereki. Naamini kwamba zinafanya kazi vizuri katika suala zima la ufugaji, na zote zinakuwa na system zinazofanana, kila moja na system ya mayai, kila moja na system ya kinyesi, system ya chakula pamoja na system ya maji. Kama mnavyoona, ile tumetoka kwenye keji ya mbao na hii ni keji ya chuma, na tumeshawaweka kuku kwa namna hii mnavyoona, wanakula chakula kwenye gata, na vikapu vya mayai nilivyovizungumzia ni hivi ambavyo vinaonekana hapo mbele. Sasa ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu, mnapofuatilia vipindi vyetu msisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment pia sehemu ambapo mnaona mnahitaji kujifunza zaidi. Karibuni sana katika vipindi vyetu vya ufugaji bora ili tuweze kuwaelimisha na kuwapa elimu ya awali kuhusiana na swala zima la ufugaji. Na kuna kitu kingine ambacho cha ziada naweza kuwapatia ni kwamba zipo sababu za msingi za wewe mfugaji kabla hujaanza kufuga ukafuatilia swala zima la soko juu ya kile ambacho unataka kwenda kukiweka katika mradi wako. Leo unataka kufuga kuku wa mayai, lazima upate detail walau kidogo kuhusiana na swala zima la kuku wa mayai, Wanakula vipi, unawatunzaje, wanafikia katika mwafaka upi, changamoto zipi wanakutana nazo mpaka kufikia hatua ya wewe kuanza kufanyaje, kuanza kuvuna. Elimu hiyo sisi tunatoa, tunashauri wateja namna ya mpangilio mzuri wa mradi wako, upangeje, uanzie wapi, ufanyeje bajeti hizo, tathmini ya chakula. Pia tunatoa formula ya chakula kuchanganya wewe mwenyewe kusudi kuepuka baadhi ya gharama za madukani. Karibuni sana Ufugaji Bora TV. Lengo letu sisi tuweze kufuga kisasa zaidi. Asanteni.